Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na kuna story ya Mvita ambayo bado tunaendeleza mpaka sasa. Mvita ni mahali ambapo kumepiganiwa sana, ambao siasa za 2027 basi zimeanza mapema pande ile ya Mvita, ambapo kuna mwanadada ambaye ni mtangazaji maarufu ambaye anaitwa Lulu Hassan ambaye ameingia kwa fujo na kwa mpigo pande za Mvita constituency, ambaye amemtia tumbo joto mbunge ambaye anamiliki kiti hicho hivi sasa ambaye ni Machele. Na tunaona basi hivi karibuni kuna vichuzi ama waungaji mkono wa Machele na Lulu Hassan ambao wamekuwa kwa mgogoro wa maneno ama mzozo wa maneno ama mchambano kwa lugha nyingine, ambayo ilikuwa ni Digda alikuwa na lumbana na TZ Sweet, ambapo cha kushangaza ni hivi sasa basi TZ Sweet ni kama wameanza urafiki tena na Digda ambao hata alikuwa pale hotelini yeye na Bostonare kukula chakula pale, na labda Bostonare aliwakutanisha pamoja ili kutuliza ugomvi huo, lakini tunaona pia kuna Millie Odinga ambaye pia alikuwa na mzozo kuhusiana na Lulu Hassan ambao mzozo wao alikuwa akigombana na Digda pia kwa sababu ya Lulu Hassan, na pia kuna Amal Sonko pia naye alikuwa akigombana na Digda kwa sababu ya Lulu Hassan. So sijui kama maelewano haya ya TZ Sweet na Digda yataenda mpaka upande wa Millie Odinga akaweze kuelewana na Digda, na pia Amal Sonko akaweze kushikana na Digda ili ugomvi ukaweze kuisha kwa wana TikTok hawa wa Mombasa, manake wote ni watu wazima na wote ni watu ambao wanajiheshimu, lakini kulingana na vile ambavyo wanarusha maneno kwenye mitandao na kuchokozana na kuchambana, basi watu wameongea sana na kusema ya kuwa si tabia nzuri na itabidi waache, si picha nzuri ambao wanaonyesha watu. Hizi hapa video kadhaa za Machele ama Digda kimsifia Machele na kimpigia debe Machele, na pia vitendo ambavyo ama mambo ambayo anayafanya Machele makubwa makubwa pande za Mvita, na pia ikiwemo Lulu Hassan ambaye hata ameweka bango pande za lights ya kuonyesha kuwa yeye basi atasimama kiti cha MP pande za Mvita. Na usisahau ya kuwa hivi majuzi basi alikuwa anatoa matibabu ya bure ya macho pande za Mvita pia, ili kuleta watu pamoja na kuonyesha kuwa basi yeye yuko tayari kusaidia watu wa Mvita. Hizi hapa video kabla, make sure unatizama, na please kabla hujamaliza kutizama na kuomba uweze kusubscribe ndio uweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Fanya kazi ndo amekuja kula. Kwa hivyo oneni hizo hizo ndo ambao
Kwani hapa tumekuja kufanya siasa?
wewe nakubali. Wapi Team Viva? Wewe muko vizuri. Tupige, oneni, tupigeni kura sahi. Kama kweli tupigeni kura.
Kwani kuna kura leo?
Tuone.
IEBC yenyewe haijapishwa.
Mheshimiwa hataki.
IEBC yenyewe haijapishwa.
Viva, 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 viva. Ah, tuko vizuri. Mukingoja kura eti kura za mitandao mutaumia. Tutawacheka, mutajua hichi nini. Hasa Habiba niwe mmoja tu ndo ambao wataja. Nenda katafute mume akusugue leo. Kwa heri. Namgoja mheshimiwa wangu niende. Sijua akienda na mimi naenda.
Moja kwa moja.
Hii mimi si kazi yangu tena. Kamwona chakula yako hii kidogo hapa imebaki.
Sio tuko.
Mimi sielewi, waambie kabisa.
Ndio tuko.
Sana tu.
Ndio tuko hapa Team Viva for life, Team Viva for life.
Sana tu. Ndio manake twakuuzia robo, twakukopesha kilo 10. Mtatutaka tu. Hii asubiri wakati ufike.
Unacho njoo, una njoo.
Hii nakwambia majanda nitamwekea tu kumpaga majanda tu. Manina. Alafu nimeenda. Funguo yangu iwapi? Leo nyumbani niko peke yangu, hakuna baba Abu, hakuna Abu. Ah! Leo niko nyuma, mheshimiwa hapa, mimi hapa. Hapa mimi hapa. Hapa mimi hapa. Oh, wauliza. Niko Chandama original, mwenye mji wangu. Tunkuwa vichuzi. Ati wasemaje vile?
Nakwambia samaki hapa kwa Digida, kitu yenye niwaambie, mwasema eti Coast hakuna nazi. Kwani yeye nazi yazitoa wapi?
Maana hapa samaki mwenyewe yuwajieleza. Sioni samaki, naona tuila nazi. Wewe watoka hapa Coast leo unakuja kutuambia wala nazi, mchuzi wachirizika namna hii. Mama wa bara.
Aya, twataka bomu la wale watu ambao wasema oh, sijui kwa Digida nini milioni nafika.
Na niliwa shika.
Jamani, kila kitu mpambe, mwache kwenda mahali mukatiliwa.
Na ina logo, juisi na logo. Acheni kwenda kutiliwa kinywaji mjui mwekewa sumu mjui mchanani na logo.
Mimi nasimama hapa pa mchuzi jamani, mwache kwenda sehemu ambayo michuzi kambe mikojo, njooni pambe hapa kwa Digida. Sisi
Ngoja malize kula mimi. Nakwambia.
Hauwezi nifadhili kama sina fadhila na wewe. Katika 130,000 nipewe pesa yangu, akate 15,000 ya abaya, 115,000 nipewe. Wachekesha ati time will tell. Hivi vita tavipigana mpaka kieleweke, mi hata sielewi. Shufaa Kamwere leo nkula hapa, sitaki maneno, usije ukamdanga ndugu yangu huyo hapana, na mheshimiwa wake pale. Chi to the world. Karibuni Mvita, karibuni Mvita, twataka machele, hatutaki kelele. Nimeenda.
Kukwambia isipokuwa wakuombea kila la heri, na inshallah tumeiona kazi yako ya kusema na kutenda. Tumezungumza Jumanne, Alhamisi tumewafurushia vijana. Hii ni Katrok 1, kuna na Katrok B tutaifikia kwa sana wakati. Kisha vile vile kuna ubavuni dada zetu wako na biashara zao, chapati chapati, maragwe, wayajua tena dadangu mambo uswahilini. Kwa hivyo Mvita ni yako, akaribishwa kwa sana wakati. Na Jumamosi tuko na wewe pamoja, inshallah Mungu akujalie kila la heri.
Amin. Amin. Amin rabbil alamin.
Wasemaje Katrok?
Kazi ya mama ni kusema na kutenda, kusema na kutenda. Mwenyezi Mungu akuweke miaka 800.
Natosha Dula hiyo.
Tosha kabisa kusema na kutenda.
Kukwambia isipokuwa wakuombea kila la heri, na inshallah tumeiona kazi yako ya kusema na kutenda. Tumezungumza Jumanne, Alhamisi tumewafurushia vijana. Hii ni Katrok 1, kuna na Katrok B tutaifikia kwa sana wakati. Kisha vile vile kuna ubavuni dada zetu wako na biashara zao, chapati chapati, maragwe, wayajua tena dadangu mambo uswahilini. Kwa hivyo Mvita ni yako, akaribishwa kwa sana wakati. Na Jumamosi tuko na wewe pamoja, inshallah Mungu akujalie kila la heri.
Amin. Amin. Amin rabbil alamin.
Wasemaje Katrok?
Kazi ya mama ni kusema na kutenda, kusema na kutenda. Mwenyezi Mungu akuweke miaka 800.
Natosha Dula hiyo.
Tosha kabisa kusema na kutenda.
Statement yetu ya mwisho ni kusema na kutenda.
Mama
Hichi tumezungumza juzi tu.
Wanamvita wameamua.
Naambia Dula uko kwenye video.
Niko videoni.
Ah bana, shukrani bana.